Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani, ungana nasi kwa kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii upande wa kulia, kisha washa alama ya kengele itakayokuja mara baada ya kusubscribe. Utakuwa wa kwanza kupata taarifa za kila video mpya pindi tu tutakapokuwa tunaziposti kwenye channel yetu, kwa habari zote za kimichezo na burudani, usajili, uchambuzi, True Talk, ukweli unaongea.
Ujambo na karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, mimi nikukaribishe na nikualike katika chaneli yako pendwa kabisa ya True Talk, na hapa huwa tunajadili pamoja na kuzungumza kuhusiana na masuala mbalimbali ya kimichezo, lakini pia kuhusiana na yale yote ambayo yanakuwa yanajiri huko viwanjani, hususan tetesi za usajili, uchambuzi, msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na yale yote ambayo yanakuwa yanajiri huko viwanjani. Naam, ni mara baada ya dakika 90 za mwamuzi kuweza kumalizika huku wanakwenda Msimbazi Simba Sports Club akiibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Mashujaa FC katika mchezo wa hii leo uliokuwa umeanza majira ya saa 10 na robo za jioni, na dakika 90 za mwamuzi zimeweza kumalizika huku Simba akiibuka na ushindi wa alama tatu muhimu mara baada ya kuweza kufunga magoli 3-0. Imekuwa ni kitu cha kushangaza kwelikweli kwa sababu klabu ya Yanga hapo jana tumeshuhudia akipoteza na Mashujaa FC, amepoteza na Dodoma Jiji, na mara baada ya kupoteza na Dodoma Jiji gepu la point kwa upande wa klabu ya wanakwenda Msimbazi Simba Sports Club mpaka hivi sasa limesalia kuwa na alama mbili tu pekee, kwa sababu Yanga anaongoza ligi akiwa na alama 54 mara baada ya kucheza michezo 23. Simba anashika nafasi ya pili akiwa na alama 52. Kwa hiyo ni tofauti ya alama mbili tu pekee ambapo wamecheza idadi sawa ya mechi, lakini kwa upande wa Yanga yameshinda mechi 16 akitoa sare mara sita akipoteza mchezo mmoja, na huku Simba amecheza michezo 23 akishinda michezo 15 akitoa sare mara saba na kupoteza mchezo mmoja, hivyo ana alama mbili. Kwa hiyo tofauti yao ni kwenye sare. Simba anahitaji alama tatu muhimu kwa lengo la kuweza kuongoza ligi kwa sasa, lakini ni raundi ya 23 hiyo ikiwa imetamatika hivyo hii leo katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Mashujaa FC. Yanga hapo jana amepoteza dhidi ya Dodoma Jiji akichezea kichapo cha magoli 3-2. Ilikuwa ni mchezo wa kukata na shoka kweli kweli, lakini isivyo bahati mpinzani Simba Sports Club anazidi kusogea karibu kabisa na nafasi ya kwanza ambayo ameshikilia kwa muda hivi sasa. Ni matokeo hayo mara baada ya dakika 90 kuweza kumalizika hii leo katika mchezo uliokutanisha Simba Sports Club dhidi ya Mashujaa FC. Dakika 90 za mwamuzi zimeweza kuamua hivyo. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo nilikuwa nimeua kuweza kushare na wewe mdau wangu wa nguvu mwana True Talk ambaye ndio mara yako ya kwanza kabisa kuweza kukutana nasi, tafadhali sana nimekusihi fanya kubonyeza neno subscribe ambayo ipo chini ya video hii, washa alama ya kengele, kisha like hii video na kushare na marafiki zako, kwa sababu hapa ni mahali pekee ambapo pia watu tunashare taarifa zote za kimichezo, lakini pia kuhusiana na yale yote ambayo yanajiri huko viwanjani. Niite Basadinya na hii ni True Talk, sina jingine la ziada la kuzungumza, na uwe na wakati mwema. Bye bye.